Popote ulipo mpendwa mtazamaji na wote mlio hapa ni wazima na ni buheri wa afya. Aliyeko mbele yenu ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa na Mungu kuja kuleta neno la siku ya leo, ambao leo ni siku ya mkesha wetu hapa kanisani, na ningependa tujifunze mambo muhimu juu ya kuhusu kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mpendwa, ni mara nyingi ambao tumefunga na hatupati matokeo, tumejikinai na tukaingia katika mfungo, lakini mfungo wetu tumepata kuwa hatujibiwi yale tunayoyafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa tutajifunza mambo ya kuzingatia wakati wa kufunga na kuomba. Unapokuwa wewe ni mtu wa kufunga ama unapokuwa wewe ni mtu wa kuomba, Bwana Yesu asifiwe, inastahili uzingatie haya mambo ambayo ni muhimu sana kwako wewe ambaye ni mtu wa kufunga na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza kabisa, watu wengi tumekosa kuisikia sauti ya Mungu, ama tumekosa kukutana na majibu yetu tunayoyaomba ama tunayoyatafuta kwa Mungu, kwa sababu tunajiona sisi ni bora. Tunapoingia katika mfungo, tunajiona kuwa sisi ambao bado Mungu hajawapa kibali cha kufika pale tulipofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi, unapojiona wewe ni bora, basi kumbuka Mungu anakushusha, kwa sababu Mungu anasema ya kuwa nitamkweza yule anayejinyenyekeza mbele zake.
Mm. Mm.
Tusijione, tusijisifu ya kuwa Mungu ametuinua, tusijisifu ya kuwa Mungu ametupeleka katika kiwango chingine.
Mm.
Tunastahili tujishushe chini na tunyenyekee mbele za Mungu ili Mungu akatukweze. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tutaenda kujifunza, tutaenda kuangalia maandiko katika kitabu cha Luka, Luka 18 kuanzia mstari wa 9, mstari ule wa 9 hadi ule wa 14.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nitasoma maandiko kama yalivyoandikwa katika kitabu kitakatifu. Maandiko yanasema Luka 18 mstari wa 9 hadi ule wa 14 nasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Mm.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Uona sasa, huyo ni Mfarisayo.
Mm.
Na watu wawili walipoenda katika kanisa na kusali, mmoja wao yule Mfarisayo sasa, mmoja alikuwa ni mtoza ushuru na mwingine alikuwa ni Mfarisayo.
Mm.
Hivyo basi yule Mfarisayo alijiona mwenye haki na akaomba maombi ya dhihaka mbele za Mungu na kujiambia ya kuwa yeye moyoni, yani yeye ni mkamilifu kuliko yule mwenzake. Hebu tuendelee kusoma maandiko. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
E Mungu, uniwie radhi mimi ni mwenye dhambi.
Mm.
Yule mtoza ushuru sasa, hayo ni maneno, alijihukumu na akajipiga kifua akasema, E Mungu, sistahili, hakustahili, yani hakuinua macho yake mbinguni wala hakumuomba Mungu wao kwa kujisifu.
Mm.
Alijipiga kifua, yani alijiona yeye ni yuko chini. Alijiona yeye anayoyafanya ni makosa mbele za Mungu, na aligundua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, niwie radhi, mimi ni mkosaji mbele zako Mungu.
Mm.
Kwa hivyo na ukiangalia yale mafundisho ya yule mtoza ushuru, yule Mfarisayo alijisifu na kujiona kuwa yeye ni mwenye haki na hakupata.
Mm.
Hebu tukiangalia katika mstari wa 14 anasema, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye Atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ajikwezaye atashushwa na kila ajishushaye atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa wewe ni mtu wa kufunga na kuomba, jambo la kwanza usijione kuwa wewe ni mwenye haki. Usijione kuwa wewe ni mkweli wa kile unachokitafuta. Nyenyekea mbele za Mungu. Mungu anataka watu walionyenyekea, mioyo ya watu iliyonyenyekea kumwelekea yeye, ili awakweze. Watu wajishushe. Unapokuwa wewe ni mtu wa kufunga na kuomba, inastahili ujishushe mbele za Mungu, ujinyenyekeze mbele za Mungu ili Mungu akakukweze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inastahili usiwe mtu wa kujisifu. Acha masifa, acha kujigamba ya kuwa wewe. Sana sana hii inatendeka kwa wale watu ambao wamemtafuta Mungu na wamepata Mungu amewapandisha katika level fulani ya kuwa labda huyo mtu aliombea mgonjwa na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojiona katika hali hiyo, akaanza kuingiwa na roho ya kiburi ya kuwa anasahau ya kuwa huduma hii alipata akiwa kanisani na alipata akiwa kwa tabu katika kujitoa dhabihu, katika kufunga na kuomba, ndio Mungu akamletea hii huduma. Saa hii mtu huyu huduma ameshushiwa na Mungu, ameanza kujisifu, ameingiwa na roho ya kiburi ya kujiona yeye ndio yeye, hakuna mwingine ila yeye, hakuna mwingine badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hiyo hataki. Mungu anataka ujinyenyekeze, usiwadharau wengine kwa sababu Mungu amekupandisha kiwango fulani. Usijione kuwa wewe ni mwenye haki kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sote ni wanadamu na mwanadamu si kamili mbele za Mungu. Ni Mungu peke yake ndiye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili tuishi maisha ya kunyenyekea siku zote, tunyenyekee, tusiangalie umri, tusiangalie cheo, tusiangalie kazi tunayoifanya ukajiona wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajiona wewe hauwezi kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unastahili ujinyenyekeze na uende mbele za Mungu kwa magoti, ukimlilia, ukijinyenyekeza, ndio Mungu ukijishusha ndio Mungu atakukweza. Kwa sababu yeye huwakweza wale wanaojishusha, na wale wanaojikweza wenyewe Mungu mwenyewe huwashusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na la pili, ambao ni jambo la pili, hakikisha wewe ni mtakatifu. Unapokuwa katika mfungo, unapokuwa wewe ni mtu wa kufunga na kuomba, hakikisha basi unaishi katika maisha ya utakatifu. Hakikisha wewe, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na anapenda walio watakatifu ili aingie ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama we ni mtu wa kufunga na kuomba, basi anza kujitakasa. Unastahili ujitakase kabla ya kuingia kwa mfungo. Unastahili unyenyekeze, ujisafishe, usafishe akili zao, ondoa chuki, ondoa machukizo baina yako na mtu mwingine, ondoa lawama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia maombi yako yasijibiwe, ama vinaweza vikakuzuia mfungo wako ukaenda bure, ukawa unashinda njaa bure, ama unakesha njaa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawa unabaki njaa bure, lakini hakuna majibu yote ambayo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii tutaangalia katika kitabu cha Isaya, Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 4. Isaya 58 mstari wa 4. Anasema Isaya 58 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanatuambia kuwa tazama, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunafunga kwa sababu ya magombano, tunafunga kwa sababu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hastahili, yani hataki watu wake wafunge kwa sababu ya vita. Mungu hataki tufunge kwa sababu tupate kugombana na wengine. Mungu anataka tufunge ili sauti yetu ifike juu. Anataka tufunge ili sauti yetu ikifika juu, yeye ndiye huteremsha majibu ya mfungo wetu. Yeye ndiye hutujibu, huleta faraja juu ya maisha yetu. Unapokwaza na mwenzako, muombe Mungu tu, kwa sababu Sio yule aliyekuwa anatamani akukwaze, bali ni ile roho ambayo imeingia ndani yake ndio ambayo imefanya akafanya akatenda kitendo hicho. Basi unastahili umuombee ili Mungu amrehemu, Mungu ambadilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu tumewekwa kama madaraja ya wengine kuvuka ng'ambo ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiwe mtu wa chuki, usiwe mtu wa kupenda vitu visivyo wa kupenda vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu. Tunastahili tuishi katika maisha ya uteuwa, maisha ya utakatifu, yani maisha yaliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ambayo hayapendi dhambi. Maisha, kwa sababu ukumbuke kabisa kama wewe ni mtakatifu ama kama wewe ni mtu wa Mungu, unapofanya dhambi wewe ni muasi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umemwasi baba yako ambao ni Yesu Kristo, Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunastahili tuenende katika njia zinazompendeza Mungu.
Amen.
Tunastahili tuenende katika haki, tuenende kwa njia zile ambazo Mungu anapenda. Kama ni kuwatendea, kama Mungu amekubariki na kitu na unaona mwenzako hana, Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mchoyo, kwa sababu kwa kumpatia, katika maandiko yanasema mkono unaotoa ndio unaopokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache mwenzako akahangaika na ile kitu uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usiache maisha ya mwenzako yakaangamia na uko na uwezo wa kumsaidia ama uko na uwezo wa kumuokoa. Okoa, kwa sababu iko siku pia wewe nawe Mungu atakuonekania. Mungu atakutendea yaliyo mema mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili tuishi katika maisha ambayo yametakasika, maisha yanayochukia dhambi, maisha ya kumpendeza Mungu, ili tukapate kibali mbele za Mungu, tukapate Mungu akapate kuturehemu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La tatu, hakikisha unapofunga usije ukaishia njiani. Yaani unastahili umalize mfungo wako. Hii ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nadhiri. Unapokuwa katika mfungo ama unapoingia katika mfungo, basi unastahili ule mfungo wako ukamilishe mbele za Mungu. Ule mfungo ambao umeapa mbele za Mungu, kama umeketi na waombaji wenzenu, ama kama umekaa na wachungaji, mmepanga kanisani kuwa tutafunga kwa siku 3, basi ni sharti zile siku 3 uzikamilishe, kwa sababu umekubali, utakuwa umekubali mbele za Mungu na mmekubaliana katika nyumba ya Mungu, na venye umekubaliana pia mbinguni Mungu amechukua rekodi ya hayo mambo yote, na mambo yote yanajulikana mbinguni. Labda Mungu amepanga, mwanangu huyu anajua kuwa uko na matatizo, ndio maana uko kwa mfungo. Lakini ni sharti, labda amesema ni sharti huyu mwanangu nitaachilia jibu siku ile atakayokamilisha mfungo. Hiyo ni kama nadhiri. Usiweke nadhiri mbele za Mungu halafu ukakosa kuiachia, ukakosa kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiweke nadhiri halafu ukaikataa, ukaikwepa. Heri uiondoe ama heri usiweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uwe umeangalia pande zote na ukaona uko na uwezo wa kufanya hiyo nadhiri, na ukaona uko na uwezo wa kutekeleza hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia katika maandiko, na sitasoma bali nitakwambia hicho kitabu na utajisomea mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 26. Ni story ndefu, lakini nitaiongelea kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni story ya yule nabii aliyetumwa na Mungu kwenda katika kule kwa mfalme na kumwambia mfalme ya kuwa Mungu amesema hivi na hivi. Na pia katika ile safari yake, kabla hajaanza safari, sauti ya Mungu ilishuka katika maisha ndani yake na kumwelekeza, ikampa maelekezo fulani ya Mungu ya kuwa ayatimize, ya kwamba venye unaenda hiyo njia, jambo la kwanza aliambiwa kuwa njia utakayoendea usirudi na hiyo, rudi na njia nyingine. Na hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, ama hiyo ilikuwa ni sheria ya kwanza yenye alipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na lengine aliambiwa asilale, asiingie nyumba ya mtu yeyote, wala kula chakula, wala kulala katika nyumba ya mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aende akapeleke ujumbe na ageuke arudi, na asirudi katika njia ile aliyoendea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda, alienda akafikisha ujumbe kwa mfalme, Na ujumbe ukapokelewa na mfalme akamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme aliyomkaribisha ili watumie chakula wote, mtu huyu alimwambia mfalme ya kuwa sijaruhusiwa kutumia chakula kwa mtu yeyote, wala sijaruhusiwa kurudi katika ile njia ambayo nimekujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu imenena ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati aliporudi, kuna nabii ambaye ni nabii wa nani? Si nabii wa Mungu, si mtumishi wa Mungu, ni wale manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na aliondoka aliposikia hayo maneno ya huyu nabii wa Mungu ya kuwa ameagizwa na Mungu mambo haya na jambo hili na hili, aliondoka na akapiga punda mfuata, akaenda kuonana na yeye kule njiani akiwa anaelekea zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa anaelekea akamwambia, wewe ni nabii wa Mungu uliyetoka katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamwambia Mungu, yeye Mungu ambaye amekuongelesha, ameniongelesha mimi pia, na akanambia nije nikwambie kuwa Mungu ameniambia nije nikwambie kuwa twende katika nyumba yangu na tukatumie chakula. Mimi pia ni nabii kama na natumiwa ni Mungu venye wewe unatumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa mpango wa Mungu. Sheria ya Mungu aliambiwa aende na asiingie katika nyumba ya mtu yeyote, wala asitumie chakula chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni sheria amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposikia ya kuwa ameambiwa na huyu nabii mwingine ameambiwa na Mungu na alitumia maneno ya uongo, ilibidi huyu nabii arudi aongozane na yeye hadi nyumbani kwake, akatumia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutumia chakula, sauti ya yule nabii wa uongo akamwambia, sauti ya Mungu ikashuka na ikamwambia kuwa kwa kuwa umeidharau sauti yangu na hukuzitii sheria zangu, basi hakika hautazikwa kwenu, hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona kabisa katika maandiko ya kuwa nabii yule alipoanza safari tena baada ya kutumia chakula, alienda, alipofika kwa msitu mwana simba alitokea na akamrarua akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwangusha hapo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haikuwa sauti ya Mungu. Yote haya yalitendeka kwa sababu hakuitii ile sauti ya Mungu. Mpendwa, acha nikwambie, siku ya leo Mungu akikutokea, akikwambia jambo fulani ama akikupa masharti fulani, fanya hivi mwanangu, fanya hivi, ni lazima ufanye. Usisikize la mtu, hata kama ni babako wa kiroho. Bora tu uwe unajua ile sauti ni ya Mungu. Kwa sababu gani? Usipotii ile sauti ya Mungu itakuletea madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa ni Mungu, si angemshukia mara ile ya kwanza alipomshukia na akampa hayo maagizo, na saa hii akiwa amebadilisha, si angemshukia basi tena na akamwambia, na nimekuruhusu, nimevunja agano langu na nimekuruhusu uingie katika nyumba yake, nyumba ya nabii mwenzako, na utumie chakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hakuwa na ule ufahamu, yaani shetani alimuondolea ule ufahamu wa kutambua ya kuwa asifiwe.
Amen.
Pia tutaenda kuangalia kitabu chengine. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Mhubiri, maandiko matakatifu katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 5:4 hadi 5. Mhubiri 5 kuanzia mstari wa 4 hadi 5. Mungu anasema, tusikize sisi sauti ya Mungu. Anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo uliyoiweka nadhiri, hiyo uliyowekea nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Bwana asifiwe. Ni maandiko ya mtumishi wa Mungu. Mhubiri anatuambia kuwa